Yesu Kristo, mtu mmoja aseme amen.
Haleluya. Haleluya. Amen. Ujumbe wangu wa leo unaitwa "Kwa nini yamenipata haya?" Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema, siku moja malaika akamtembelea mtu anaitwa Gideon. Na Gideon alikuwa ni Mwisraeli. Na ninajua wote tunajua kwamba Israeli ni taifa la Bwana. Ni nchi ambayo Mungu alikuwa ameichagua. Kwa hiyo Waisraeli wote miaka hiyo walihesabiwa kwamba ni wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu aliwatoa Misri kuwaleta Kanaani. Na wakati huu ambao malaika wa Bwana amemtembelea Gideon, wakati tayari Waisraeli wapo Kanaani. Kwa lugha nyepesi ni kama tayari watu wameshaokoka, wapo kanisani, wapo mahali ambako ni Mungu aliwaahidi waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema huyu Gideon alikuwa amejificha kwenye pango, anapepeta ngano, na lengo la kujificha ni kwa sababu alikuwa anawaogopa Wamidiani. Kwa kuwa Wamidiani miaka hiyo walikuwa wakiwaona Waisraeli wana vitu wanawanyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilibidi akae kwenye pango ili asionekane. Na maandiko yanasema malaika wa Bwana naye akaenda huko huko aliko Gideon, akaenda kuongea naye. Biblia inasema cha kwanza alichomwambia, akamwambia wewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tujiulize maswali wote ambao tuko hapa. Tunajua kabisa kwamba huyu mtu alikuwa kwenye pango amejificha ili Wamidiani wasimuone. Lakini malaika anawaongea kitu ambacho kiko tofauti na alichokifanya Gideon. Gideon amejificha. Na tunajua kujificha ni uoga, kujificha ni hofu. Lakini malaika anamwambia wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mazingira ambayo Gideon yupo hayafanani kabisa na ushujaa, lakini malaika anamuita shujaa. Yaani itokee leo unamjua mtu muongo muongo, alafu mtu anamwambia wewe mtakatifu. Eh? Unaionaje hiyo? Yaani unamjua kabisa huyu jamaa ni mjanja mjanja na mbinu mbinu nyingi, alafu anatokea mtu anasema Bwana ameniambia wewe ni mtakatifu mbele ya kanisa kama hapo. Nasema huyu sio mtumishi wa Mungu. Angemjua mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja maandiko yanasema Yesu alikuwa amekaa mbali na Simeoni. Huyu ambaye alikuwa ni mtoto ni Farisayo. Huyu Simeoni akaja mwanamke mmoja miguuni pa Yesu. Akaanza kumwosha miguu, anamshikashika miguu, anafanya nini? Yesu ametulia tu, amenyamaza kimya. Jamaa akasema angekuwa mtumishi wa Mungu huyu, angemjua mwanamke huyu. Maana asingekubali amguse, maana akajaa dhambi tupu. Si kama unanielewa? Yaani kuna mambo ambayo Mungu anatembea nayo tofauti na wanadamu wanavyotazama. Sijui kama unanielewa. Inawezekana kabisa wanadamu wakutazama tofauti na Mungu anakutazama tofauti. Sivyo? Anasema yani angekuwa huyu ni mtu wa Mungu. Yaani kuna watu wanaamini kabisa kwamba angekuwa mtu wa Mungu masaa asingeruhusu mtu asali hapa. Yaani kuna watu wanakushangaa wewe unasali hapa. Jinsi ambavyo kuna mtu umemtapeli. Jinsi ambavyo umedanganya huko. Jinsi ambavyo uliondoka na mume wa mtu. Alafu kwa mimi sijajua nasema tu Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini yamkini ni wapita njia huko ndio wamefanya hivyo. Wanasema walikuwa na Mungu pale, wangemjua fulani. Pangekuwa Mungu yuko pale, wangejua dhambi ya fulani. Sijui kama unanielewa. Malaika wakati anamuita Gideon shujaa, sio kwamba alikuwa peke yake, walikuwa waliomzunguka wakatoa macho. Alafu anajiita malaika huyo. Hamna malaika hapa. Anaona kabisa mtu amejificha. Alafu anamuita Gideon, anauliza, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, kwa nini haya yanatupata? Yaani wako watu wanaamini wakiwa na Mungu hawataumwa. Na ndio maana ikitokea leo wamesikia mchungaji ameumwa, wanavunjika imani kabisa, na mchungaji itakuwa ameanguka. Sio bure. Maana yeye yuko Mungu sana. Ndio maana leo watumishi wa Mungu, hata likitokea jambo linakusumbua, unatakiwa ulifiche kwa nguvu zote ili kutokuvunja imani za watu. Maana watu wanapenda kuamini watumishi wa Mungu wako karibu na Mungu, kwa mabaya yamekaa mbali na wao. Wamesahau kwamba Ayubu inasema wakati wana wa Mungu wamekwenda mbele za Bwana na shetani naye akaenda mbele za Bwana, sio mbele za malaika, mbele. Yaani Mungu yuko hapa na shetani yuko. Wamesahau kwamba maandiko yanasema Yoshua kuhani mkuu alipojisogeza mbele za Bwana na shetani alikuwa pembeni yake. Hilo wamesahau. Wanamwona tu baba yetu hapa, wananiona Azaria tu kwamba kama mtumishi wa Mungu kweli huyu, shetani anasogea mpaka pale, mtoto wake anavuta bangi, kati huyu ni mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Anasema ameokoka kati. Kwa nini anatupata haya ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, ikiwa tunamwabudu Mungu wa kweli, ikiwa tunamwomba Mungu wa kweli? Mbona magonjwa bado yapo? Mbona uongo unanifuatilia? Mbona hali hii inaendelea kwenye maisha yangu? Wako watu wamekaa kimya, wasemi tu, wanaogopa kwamba wakionekana wamesema ni waasi. Kwa tunajikaza ndani kwa ndani. Ndio maana kanisani watu wanapolia ni siri ya Mungu. Alikuwa Mungu anafichua, ungefikiri amezama rohoni kwamba anaabudu Mungu, oh, wastahili, kumbe asema wastahili. Sasa Mungu angalia hata chai asubuhi sijanywa. Angalia Mungu. Na unasema upo. Umenikalia kimya tu. Uone nitakufa. Lakini unasema huu mama fulani mtumishi wa Bwana yuko rohoni, yuko pale pale. Kuna mambo anashindwa kuelewa, bwana yanakuja hivi wakati mimi nimeokoka. Mbona mambo yanaenda? Na ndio kinachosumbua walokole wengi leo. Wengi walokole wanatamani wakishaokoka mambo yao yameenda hivi. Wakiona yamepinda tu wanasema Mungu hayupo. Ndio maana kuna wengine wanahama makanisa na makanisa, wanahama huduma na huduma, wanatafuta mitume na manabii, watafute mahali ambako yuko Mungu, ambako hapana shida. Ndio maana ukiwaambia jamani, njoo mpone magonjwa, njoo mfunguliwe, wanajaa. Wanatafuta mahali ambako yuko Mungu, ambako magonjwa hayatakuwepo. Yuko Mungu ambako mabaya hayatakuwepo. Ndio maana Gideon anawaza kama Mungu yupo, kwa nini haya yametupata? Na ukumbuke malaika anamwambia Bwana yuko pamoja na wewe. Mwambie jirani yako, Bwana yuko na wewe. Sio unavyojibu, wewe mwenyewe haamini. Sio unanitia tu moyo na wewe. Tunatiana moyo. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako Bwana yuko na wewe. Mwambie Mungu yuko na wewe. Si unaona hata sura anapoonyesha? Anasema ngoja tu, si mchungaji amesema. Kwani ni mimi nimesema? Ni yeye amesema niseme. Lakini moyoni anawaza Mungu yuko na mimi kweli? Na maisha haya na anavyonisumbua mume wangu hivi. Na hivi mtoto huyu ambapo namuombea mpaka naenda kwa lugha na aacha lugha na anaongea Kiswahili na goma mpaka lugha cha nyumbani kwetu. Bado huyu mtoto kichwa chake kibovu hivi hivi. Na unaniambia Mungu yuko pamoja na nini? Na mimi. Yaani wakati huo Gideon amejificha, bado malaika anamwambia Bwana yuko pamoja na wewe. Na hii ndio changamoto kwenye nyumba ya Mungu. Watu wanatamani kuamini kwamba pale uliposhindwa, pale ulipokosa, pale ambapo hauna nguvu ndio hauna Mungu. Wakati wamesahau maandiko wanasema Elisha na unabii wake alikufa na ugonjwa mbaya. Hilo wamesahau. Wanamwangalia. Ndio maana leo nimekuambia watumishi wana mtihani. Hata akitaka kupita tu mahali hapa, anatamani avae mkoti na msuruali mmoja ili tu awatie watu imani, niko na Mungu. Ukivaa modo unasema huyu Mungu hayuko na modo. Mungu na modo wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Gideon anauliza hivi, ambao ndio swali ambalo naamini na wengi linawasumbua. Anasema hivi, yako wapi matendo waliotuhadithia baba zetu kwamba Mungu aliwatoa watu Misri? Yaani kuna watu ambao wana maswali kichwani, yako wapi matendo waliotuhadithia baba? Anakuja anasema Mungu anaweza, aliwaokoa Waisraeli. Yako wapi mambo aliyotuhadithia Pastor Ima? Kuna wachungaji walikuja wakuambia Mungu anafanya hivi, alifanya kwa Waisraeli, alifanya kwa mama fulani. Yako wapi hayo kwangu? Kwa watu ndio nimesikia, Uhalisia wako hayapo kwenye maisha yako ya kila siku, hayapo. Na hili ndio jambo ambalo linaendelea kusumbua watu wengi wa nyumba ya Mungu. Natamani leo Bwana akujibu katika jina la Yesu aliye hai. Kila maswali ambayo yanaendelea ndani yako, kuna jambo Bwana afanye kwenye maisha katika jina la Yesu aliye hai. Yako wapi matendo tunayohadisiwa kila siku? Yako wapi mambo ambayo tunaambiwa Mungu anaweza kufanya? Mbona kwangu hayafanyiki? Mbona kwenye maisha yangu siyaoni? Gideon anamuuliza malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini wengi wanajiuliza swali hili. Kwa nini haya yamenipata? Maandiko yanasema siku moja Mungu alimtokea Musa kwenye kijiti kinawaka na akiteketea. Akamwambia Musa, nimesikia kilio cha Waisraeli. Nenda sasa, nataka nikawakomboe. Akasema Mungu hawataniamini. Akasema nimekutuma nenda. Akasema Mungu hawataniamini. Kwa nini Musa alisema Mungu hawataniamini? Anakumbuka mapito aliyopitia Waisraeli. Wamepitia mpaka imani imeisha. Wamesubiri mpaka imani imeisha. Wameamini mpaka imani imeisha. Kwa leo nikienda nikiambia habari za Mungu naweza nikapigwa mawe. Naweza nikaambulia matusi. Mungu anamwambia Musa nenda. Sio kwamba Musa alikuwa hataki kwenda. Kuna kipindi naye alikuwa kwenye imani. Naye akasema ushindi wa Bwana unakwenda kutokea. Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu. Naye akasubiri akaona. Afu leo tunaambiwa nenda sasa wewe. Tuliaminiki. Ndio maana wako watu nje wanaambia wewe unasali. Hujui wewe. Mimi nimesali miaka 5. Nikapiga deki nyumbani naambia wewe, mimi nimepiga mpaka nyumbani kwa mchungaji, kanisani na nyumbani kwa mchungaji. Wewe hujui tu. Alafu anaambiwa rudi nyumbani kwa Mungu, anasema wewe nani aende huko? Musa anaambiwa rudi kule mahali ambako wamemsubiri Mungu miaka 400. Hawajaona Mungu akiwatoa. Alafu anaambia nenda tena kule. Baadaye Mungu anaenda kumshawishi Musa, anamshawishi Musa. Anaambia Musa nenda, Musa anagoma. Anabadilisha fimbo kuwa nyoka, anaweka si mkono kuwa ukoma. Mungu anamshawishi Musa, anasema mimi siendi. Baadaye akasema basi ngoja mimi nimekubali. Niambie wewe ni nani jina lako? Ili nikifika kule niwaambie jamani amenituma fulani. Akamwambia waambie niko ambaye niko. Hapo ndo akasema siendi tena. Kwa sababu unaposema niko, maana yake wakati unapata utumwa ulikuwepo. Wakati unapata shida ulikuwepo. Wakati wanapigwa viboko, Mungu anataka nikwambie mpaka anavyoongea na wewe saa hizi. Wakati unaumwa alikuwepo, wakati unapata shida alikuwepo, wakati unapitia mapito uliyopitia, bado anaitwa niko ambaye niko, bado anaitwa Alfa na Omega, bado anaitwa mwanzo na mwisho. Hajawahi badilika, hajawahi kukuacha, hajawahi kukutupa, na kwenye mazingira unayopitia bado yupo. Anaitwa niko ambaye niko. Ndio ukweli ambao watu hawautaki. Ukiwaambia pale pale kwenye shida yake Mungu alikuwepo, pia wewe. Wakati mwanangu anakufa Mungu alikuwepo. Ndilo ambalo lilimfanya Musa na aogope kwenda. Akasema bora angeniambia jina lingine. Nikamwambia alikuwepo eti. Hivi hata wewe mtu akwambie kwamba kuna siku uko na njaa ya kutosha. Yaani kuna siku umebanwa na njaa. Yaani unatamani hata ule sijui ule hata malimao. Alafu unashangaa baadaye unaanza kugundua rafiki yako alikuwa amekaa naye karibu na hela na alikuacha ulale na njaa. Alafu anakuambia rafiki yangu nakupenda wewe. Nataka nikununulie chakula, baki na chakula chako na hela zako baki nazo. Kwa nini? Kwa sababu unachoumia ni kwamba ule wakati ambao unahitaji hela alikuwa nazo na amenyamaza kimya. Kwa hiyo leo Waisraeli kinachowaumiza ni kwamba nikiwaambia Mungu alikuwepo wataanza kuwaza, yaani mimi napigwa viboko vile Mungu yuko hapa. Utamwaminishaje mtu kwamba Mungu yupo na yeye wakati anaumwa? Ndio maana leo nikitaka nikutie moyo nikwambie Mungu alikuacha lakini Bwana amekurudia. Lakini sio nikwambie Bwana alikuwa na wewe kwenye shida yako. Haya ndio mambo ambayo hutaki kusikiliza. Kwa sababu utamgundua Mungu ana roho mbaya. Ndio maana maandiko yanasema mke wa Ayubu akamwambia mkufuru Mungu ukafe. Maana mambo gani haya? Kwa sababu gani? Mke wa Ayubu anasikia Mungu yupo na watoto 10 wamekufa. Anasikia Mungu yupo na mifugo imenyang'anywa. Anasikia Mungu yupo, wafanyakazi wote wamekufa. Mwanamke anasema mkufuru Mungu ukafe.
Ndio maana kuna watu wanakushawishi leo, haina haja ya kuendelea kuabudu tena, maana umeabudu bado ni mgonjwa, maana umeabudu bado huna maisha mazuri, umeabudu watoto wako bado ni wanasumbua. Kuna watu wanaanza kutoa ushawishi, wameona mbona miaka inaenda hamna majibu. Mke wa Ayubu ndiye anayemshawishi mume wake kwamba ikiwa Mungu yuko mpaka saa hizi na watoto wako 10 wanakufa na anawaangalia, achana na Mungu kama huyo. Lakini maandiko yanasema kwamba Ayubu akaambia, wewe unaongea kama mwanamke mpumbavu, unataka tupate mema kwa Mungu tusipate mabaya. Kwa sababu hiyo bado Ayubu aliendelea kumwamini Mungu. Nimekuja kukuambia ndugu yangu siku ya leo, imani yako kwa Mungu isitindike. Hata kama unaumwa isitindike imani yako, hata kama una shida isitindike imani yako, hata kama kweli ndugu wanakutukana, rafiki wamekugeuka, bado imani yako kwa Mungu iendelee kuwepo. Yeye anaitwa Alfa na Omega, anaitwa I am who I am, maana yake niko ambaye niko. Endelea kumwamini na kumtumaini. Liko jambo anaweza kufanya kwenye maisha yako. Kumwambia mtu Mungu yupo bado alipo ni kazi. Sasa piga mahesabu. Maandiko anasema Lazaro alikuwa ndio kipenzi cha nani? Cha Yesu, mpaka wanasema umpendaye. Lakini leo wanasema umpendaye hawezi, kazidiwa. Wakajua tukimwambia anayempenda Yesu atakimbia mbio afike. Wakashangaa siku ya kwanza Yesu hajatokea. Hebu piga mahesabu na wewe. Wakati tayari mambo yamekwenda, umepambana kanisani, umeona baba anakupenda, siku umetoa taarifa, baba na umo niko hospitalini, unaambia baba tawahi kufika asubuhi, hajaja asubuhi. Mchana tena hajaja. Leo kuwalaumu watumishi mnajua, lakini maandiko yanatuthibitishia kwamba yako mambo ambayo yalitokea kwenye Biblia ni magumu kuliko hata ambayo yametokea kwa mchungaji. Ila hayo umefunika macho. Mnaangalia tu ya mchungaji, hana upendo mchungaji. Yesu ana upendo hapo. Alikaa siku 4, kaambiwa anayempenda hawezi, mpaka amekufa hajaja. Wamezika. Kuna mtu usipomwona kwenye msiba hapa, ibada tena hataki. Tafikiri kanisa kwa ajili ya kuzika. Hataki, hawana upendo. Nimefiwa mimi hakuna kuniona. Lakini wamesahau kwamba Yesu alichelewa mpaka msiba. Alichelewa wakati anaumwa, akachelewa mpaka msiba. My God, my Lord, my Jesus. Nasema Mungu bado yupo na wewe, hata kama kuna mahali unahisi kama amekuacha, yupo na wewe. Baba yako yupo, baba yupo. Sio kwamba kwa sababu kuona hayupo. Yupo na anakupenda na anakuwazia mema. Hey. Unajua bora angechelewa tu kuumwa, angewahi msiba. Angesema jamani, njiani kule magari foleni, lakini ndio nimefika kwenye msiba, jamani msizike na mimi nataka nishiriki msiba. Amechelewa kuumwa, amechelewa na msiba. Wameshazika mpaka ananuka, ameoza. Ndio anakuja Yesu anatembea taratibu taratibu. Huko anafiona moyoni, mtumishi gani wa Mungu? Yaani huko ndani umefuna watu. Kuna kipindi ukashangaa mtumishi wa Mungu unapita mbele za watu, kumbe hujui wanapokufyona moyoni. Fanya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wapi? Wanatamani watu nje, wasema hey, sisi nikaonekana na tabia mbaya, ngoja tu nifyonie moyoni. Bwana angefunua mioyo ya watu wanapotukanaga, ungefukuza wote. Wewe unaongea na mtu amekaa kimya kama wewe pumbavu kabisa. Ila huku nje anasema nimekwambia ubadilike, mbona hujabadilika? Lakini huko anajibu moyoni. Kama Mungu yuko na sisi, mbona haya yametupata? Kama Mungu yupo, ikiwa Yesu anampenda Lazaro, mbona Lazaro amekufa? My God, my Lord, my Jesus. Na hii ndio changamoto ya watu. Wakiamini wamepata mtu hawataki mabaya wapate. Yakiwapata tatizo. Ndio maana leo kwenye ndoa vita inaanza hapo hapo. Yaani mbona nisingeolewa? Nimeolewa tunaona na njaa. Yaani kwani mwanaume ni chakula? Jamani. Bora nisingeolewa. Yaani mume wangu yupo kabisa. Yupo. Na nikwambia hajasafiri, Baba hivi ana akili kweli mzee? Mpaka leo hata gari hana. Hawakwambii. Mungu hapana tunaishie moyoni, kwa sababu ungeyasikia ungemkamata sikio ungeling'oa. Sasa kwa baba asingekuwepo. Wengine baba zao walishakufaga. Mimi yupo hai ni kama tu amekufa. Kwa sababu wanawaza baba angekuwa yupo kweli, baba angetufanyia hii na hii. Ndio maana watu wetu leo kwenye maisha yetu wana manunguniko moyoni. Ndio Mungu ambaye njoo haji. Anafanya sikia, baadaye anakuja anatembea taratibu. Anakuja anaongea moyoni, hakuambii tu. Maana naona uwepo wako hauna maana. Haelewi baba yupo hapa kwa ajili ya kazi gani? Haelewi. Anawaza tu baba hapa yupo duniani kwa ajili ya majukumu gani? Haelewi. Na ukimkwaza amka usiku kuomba, unaona kwa lugha sasa kwa sababu haelewi lugha yako inasaidia nini nyumbani, haelewi lugha yako, haelewi na bashanda na makuta inaongeza nini, haelewi. Ndio maana ukimwamsha kuomba anakwazika, anatembea kama ni mzee nawe ndio anaomba moyoni, ni baba hivi nawe akili yake. Kama maombi unayaamini siombe mwenyewe. Wewe unaomba mpaka unatema mate lakini hamna majibu, unasema Yesu. Wewe unajua mwanangu hapa ndo amejaa roho, kumbe hamna na kutukana sasa, hamna kitu hapa. Matukio yanayopata watu yanawafanya watu waongee mengi, ila hujui tu. Hata hivi saa hizi hapa kuna wengine wanaongea moyoni mengi, amekaa na wewe anakuangalia, anasema wokovu wa siku hizi tena amejaa roho. Sasa anaangalia mapito yako. Unajua ingekuwa mapito yanavaliwa kama nguo, wengine wangevaa misepe. Majaribu yalikuwa yanavaliwa kama nguo. Wengine msingeingia kanisani, maana nguo ishaisha, uko uchi. Na unawaza afu na nini? Na Mungu. Wewe unafikiri Lazaro alijisikiaje moyoni kujua Yesu ananipenda na amenitelekeza mpaka nimekufa? Unafikiri alijisikiaje moyoni? Haujui tu ndugu yangu. Hujui. Ndio yanayosumbua mioyoni leo, watu wana manunguniko kimya kimya. Yaani siku ukitaka kuamini, hamjaiona mtu amegeuka mpaka mnawaza huyu jamaa alikuwa mcha Mungu vizuri. Amegeukaje ghafla hivi? Aligeuka zamani, ila alikuwa anasema moyoni moyoni. Hapa ndo akasema hey, ilipuke. Ndo kalipuka leo umemgundua. Lakini alikuwa anatukanaga zamani, alikuwa anazushaga zamani, alikuwa anaongea mabaya zamani, kwa maana hakutegemea. Anaona kustahili kupata mabaya, anaona kustahili kusema na mchungaji madhabahuni, alijiona kustahili. Kwa nini ananipata haya mimi nikiwa mcha Mungu? Mwanzo 2 mstari wa kwanza inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama limeandikwa hapo, watu wengi tulifikiria. Inasema hivi, siku ya saba Bwana Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa nini maandiko hayasemi Bwana akamaliza kazi yote? Inasema akamaliza kazi yake yote. My God, my Lord, my Jesus. Yaani hapa ndio wengi wanashindwaga. Kuna mahali Mungu anakuwa amemaliza kazi yake yote, lakini wewe kazi yako yote haijaisha. Inasema, oh my God. Inasema Bwana Mungu akamaliza kazi yake yote akastarehe. Wakati kuna mambo mengine hajakaa vizuri huku, lakini amestarehe. Ukitaka kuamini, wakati Mungu amestarehe, kitu gani kwa kinaendelea huko chini? Soma tuendelee. Inasema hivi, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, Lakini ukisoma mstari wa 4 anasema hivi, hivi ndio vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Hakuna mtu uliochipuka, maana hamna mtu wa kulima ardhi, lakini Bwana amestarehe. My God, my Lord, my Jesus. Anasema siku ile Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri Mungu anastarehe mambo yote yakiisha. Mungu astarehe mambo yote yakiisha. Mungu anastarehe mambo yake yote yakiisha. Mambo yake, majukumu yake akimaliza, yeye anastarehe. Hata kama kuna mengine hajakaa sawa, hayamuhusu. Jamani, au nimekuta wapi? Si hapa ameandika. Inasema akastarehe kwa sababu amefanya kazi yake yote. Lakini huku hapana mtu, kwa maana hakuna mtu wa kuilima ardhi. Ila Mungu yupo. Ila sio kazi yangu. Sio kazi yako. Kazi ya kulima yako. Kwa hiyo usifikiri Mungu anastarehe mambo yote yakiwa sawa. Anastarehe mambo yake yote yakiwa sawa. Ni kama vile ambapo na wewe huwezi kushindwa kula kuku kwa sababu kuna msiba kwa jirani. Inawezekana kweli? Eti jamani, leo si utakuwa huli miaka yote. Maana watu watakufanya kila siku. Wengine wanasema mchungaji, hapana, Mungu atatenda miujiza. Kuna kazi yako ndugu yangu. Hapa lazima niongee ukweli. Kuna kazi yako. Na haya ndio yanawashindaga watu. Mimi nikwambie kuna kazi ya mtu. Tunamtukuzaga Mungu, tunampa vyeo vingine ambavyo sio vyake. Tunampa Mungu mizigo mingine ambayo sio yake. Akimaliza Mungu kazi yake, anapiga nne. Akimaliza kazi yake. Mwangalie kwa Mungu akimaliza kazi yake, anapiga nne. Anastarehe si kwa sababu yako, kwa sababu yake. Si kama unanielewa. Si kama unanielewa. Ni sawa kusema hivi, mtu akifanya, nitoe mfano mwepesi. Akatokea binti humu kanisani, anaomba Mungu ampe mtoto. Hajaolewa, anaomba Mungu ampe nini? Mtoto. Anaweza kushangaa ameamka asubuhi pembeni, na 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 na. Inawezekana? Mbona mnabisha tena? Mungu ana miujiza wewe. Mungu ana matendo ya ajabu. Anaweza akaleta mtoto, haleluya. Mnaona mnapokataa? Lazima kuna mwanaume awepo, lazima kuna mimba itokee, lazima kuna miezi 9 ndipo mtoto atokee na tuseme tunamshukuru Mungu kwa kupata mtoto. Mbona umwachii Mungu kuzaa? Unasema hamna, Mungu anaweza yote. Kwa nini umwachii Mungu kuzaa? Useme Mungu kuzaa ni uchungu, tumbo linaumaga, sijui damu inatoka. Oh, haleluya Bwana, mimi nina imani kubwa. Mungu fanya kitu.
Umefungua kitu.
Ila mengine Mungu nimemwachia. Ya kuzaa umefanya mwenyewe. Samahani jamani, nilikuwa naongea na watu wa wapita njia. Nilikuwa namaanisha hivi. Mtoto analia hapo, umwambie Mungu nyonyesha. Unafungua ziwa liliko. Kwa sababu unajua hii kazi ni ya kwangu. Ila mengine anajua nani? Ndugu yangu, Mungu akimaliza kazi yake anastarehe, anakusubiri wewe uilime ardhi, anakusubiri wewe ufanye mambo unayotakiwa uyafanye ili matokeo yatokee. Nataka nikwambie ndugu yangu, wanadamu wanafeli kwa sababu majukumu yao hajayafanya inavyopaswa. Mungu alimaliza kazi yake, lakini kazi yako haijaisha. Hata Yesu msalabani aliposema imekwisha, hakumaliza ya mtu, alimaliza ya kwake. Oh my God, my Lord, my Jesus. Alisema imekwisha yeye, sio ya kwako. Watu wengi wanasema Yesu alisema imekwisha. Mbona yako? Ya hayo yako. Wengine wanasema, unajua maandiko yanasema ingekuwa Yesu amemaliza, tungezaliwa tuna dhambi. Maana alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tumezaliwa uongo huo. Wewe mwenyewe ulizaliwa mtakatifu, lakini saa hizi unaishi kwa neema tu. Maana maporo ulioingia mpaka wakati ulipotea hata hujui uko wapi. Uliongea kila uongo, ulifanya kila dhambi. Na hivi.
Ndio swali, watenda dhambi wa kesho ni akina nani? Sina watu wazaa. Kwa nini Yesu asiwaokoe saa hizi mapema? Maana Yesu alishakufa msalabani. Kwa nini asiwaokoe? Wana kazi ya kufanya. Ili wao watakatifu wana jukumu la kufanya. Hawa watakatifu automatic, lazima kuna jukumu walifanya. Na wao wanyoshe mikono waseme Yesu ni Bwana, na tukawabatize na wao wakabatizwe. Huokokei tumboni ndugu yangu. Unaokea duniani ukiwa unajielewa, kwa sababu ni kazi yako. Mngesema hamna, Yesu amemaliza. Maandiko anasema, akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda. Hujaelewa bado? Jipe moyo maana nawe pambania ya kwako. Malizia ile kazi unatakiwa uyafanye. Malizia jukumu lako. Hujanielewa bado wewe. Na wewe una jambo la kufanya katika dunia hii. Una jukumu la kufanya katika dunia hii. Usipoamka kufanya, mambo yatabaki vile yalivyo. Usipoamka kutenda, mambo yatabaki vile yalivyo. Lakini tukisema haya, mnasema mnampa utukufu watu. Hata wapi utukufu? Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama wewe hujafanya kitu. Kwa sababu ili Mungu awe Mungu, alishamaliza kazi yake. Kazi yake ndio inamtambulisha Mungu kwamba aliumba dunia. Hiyo tu inamfanya yeye aitwe nani? Lakini wewe una gari, haimbadilishi Mungu asiwe Mungu. Eti Mungu hayupo kwa sababu sina gari. Ha, Mungu asiwepo wakati Mungu alikuwa na magari hajatokea. Mungu anaitwa Mungu sababu ameumba miti, kaumba dunia, jua na mwezi, kamaliza. Gari litokee ni kazi yako. Nyumba iwepo. Leo nikisema nimsifu Baba hapa kwa kazi ya kanisa, nasema unamtukuza mwanadamu, mtukuze Mungu. Kwa nini miaka yote kuanzia miaka ya Yesu mpaka leo halikuwepo kanisa hapa mpaka alipokuja yeye? Na yeye siku asingefanya, mngekuwa mnakaa nje mpaka leo. Maana hiyo ni kazi yake, sio kazi ya Mungu. Na nikimsifu kuongea kwa kazi hii, msiseme anamtukuza mwanadamu. Simtukuzi mwanadamu, nampa utukufu wake. Kwa maana hata kabla ya yeye kufanya hii kazi, Mungu alikuwa haitwi Mungu, alikuwa hayupo Mungu. Na baada ya yeye, maana vile kumpa Mungu sifa sio manyumba, sio majengo, haya ni majukumu yetu. Ndio maana simu ziko Samsung, aliyezipa jina ni Mwenyezi aliyeziunda. Kwani ziitwe Samsung za Mungu, iPhone ya Mungu, Toyota ya Mungu, Toyota ya mtu, iPhone ya mtu. Na Mungu hawezi kumuua mwenye iPhone. Kwa nini umeita iPhone yangu? Maana nikupe siri, nikupe nisikupe? Au muda umeenda jamani. Nikupe siri. Japokuwa usinielewe vibaya. Kuna watu wengine mmeshabadilika usoni. Kwa mimi sijafanya kazi yoyote. Mimi sijakwambia hivyo. Mimi nakukumbusha tu. Mimi sijakwambia, ila nikwambie ukweli kabisa. Bila wewe kufanya kitu, kuna kitu hakiwezi kutokea. Usifikiri ni watoto tu wanazaliwa. Sio watoto tu, hata nyumba. Ukiona mtu ana nyumba, unajua kuna kazi alifanya. Useme ni Mungu amempa. Haikufanya chumba sebule. Ukiona kuna vyombo hapa, kuna mtu amefanya. Havikufanya pum tu. Mungu amemaliza kazi yake. Yuko wapi atakayeibuka amalize naye jukumu lake, asimame kwenye majukumu yake? Au hujanielewa bado? Ukitaka nikwambie, sikia nikwambie kitu. Natamani nikwambie kitu. Nikupe swali. Hivi miaka ya Yesu umeme ulikuwepo? Ulikuwepo umeme kipindi cha Yesu? Haukuwepo. Ulikuwa hauna umuhimu. Eti. Nikupe swali, ulikuwa hauna umuhimu? Walikuwa hawataki umeme? Hivi kipindi cha Yesu simu zilikuwepo? Wakitaka kumpelekea mtu taarifa ya msiba, walitembea kwa miguu. Hivi huoni kazi ngumu kutembea? Lakini simu zilikuwa zina umuhimu. Kipindi cha kina Ibrahimu palikuwa na magari. Lakini walipotaka kwenda mahali ndio watembee Sio kwamba magari hayana umuhimu, yalikuwa yana umuhimu, ila kwa kuwa hayupo anayefanya mpaka magari yatokee, walibaki bila magari mpaka wakafa. Kwa sababu hapakuwepo na mtu atakayetengeneza umeme, walibaki hawana umeme mpaka wakafa. Kwa sababu walikuwa hapana mtu wa kutengeneza simu, walibaki hawana simu mpaka wakafa. Sio kwamba zilikuwa hazina umuhimu, zilikuwa zina umuhimu, lakini Mungu amestarehe, kwa maana sio kazi yake. Hapakuwa na magari, Mungu amestarehe, maana sio kazi yake. Hapakuwa na magorofa, Mungu amestarehe, maana sio kazi yake. Lakini leo simu zipo, maana ametokea mtu amesema lazima simu itokee. Yametokea magari kwa sababu kuna mtu ametokea. Nasema na wewe katokee kwa jina la Yesu. Liko jambo kalifanye, dunia iheshimishwe kupitia wewe, dunia ielewe kupitia wewe, dunia itambue. Hey. Wengine wanasema unajua Mungu hakuwapenda kina Daudi, aliwapenda. Ila walikuwa wanafikiri ni kazi ya Mungu, wasubiri Mungu ataleta masimu. Wakafanya kazi ngumu ya kuwasiliana kwa sababu tu aliko mtu atakayefanya kazi ya kuleta simu. Kinachofanya umeme leo uwepo umeme ni watu. Waone wanapita na magari na nguzo. Ni malaika wale. TANESCO ni malaika. Jamani, malaika yule Gabriel jamani. Hujamwona Gabriel anapita na nguzo, Gabriel na Mikaeli wamebeba nguzo wanaenda kuweka. Hujamwona jamani Mikaeli? Haujawaona wewe Gabriel anauza simu Kariakoo? Hujamwona Gabriel? Ameleta mzigo wa simu kutoka mbinguni. Anasema hivi, nalitafuta mtu asimame mahali palipobomoka ili iponye nchi, sikumuona. Kwa sababu hiyo waliangamia. Asipotokea mtu hakuna kinachotokea. Maandiko anasema hata mwenyewe Gideoni anaambiwa na Bwana, nenda na uwezo huo. Amwambie nenda na uwezo wangu, nenda na uwezo huo kawakomboe watu. Yaani yako mambo Mungu anakusubiri wewe ufanye. Miaka na miaka umelia, amka kapambane. Miaka na miaka umelaumu, amka ukashindane. Miaka na miaka umeteseka, amka upigane. Kila aliyemponya Yesu alimwambia imani yako imekuponya. Nataka nikwambie kuna mtu inabidi ainuke leo ili apone. Kuna mtu inabidi ainuke leo ili abarikiwe. Kuna mtu inabidi ainuke leo ili afunguliwe. Atokee mtu anayelewa anasema amina, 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 amina. Kwa nini Yesu alikuwa hawaambii umepona kwa imani yangu? Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba wasiopona walikuwa hawana imani. Mimi sio mimi. Kwa sababu ni nani ambaye Yesu alimponya akamwambia imani yako imekuponya, imani yangu imekuponya? Kumbe kuna jukumu la mtu. Kumbe kuna kazi ya mtu. Ukimwona baba anatoweka kutoka nyumbani kwake, mpigie makofi. Mwambie kuna kazi umefanya. Ukiona bado umekaa kwenye ghetto mpaka leo, samahani, lakini ujue kuna kazi hujafanya. Ukiona mpaka leo unatembea kwa miguu, samahani, lakini kuna kazi hujafanya. Aya. Ukiona mpaka leo hujavaa suti, samahani, lakini kuna kazi hujafanya. Ukiona mpaka leo hauna mke, ujue kuna kazi hujafanya. Ukiona mpaka leo hujaolewa, ujue kuna kazi hujafanya. Samahani, lakini samahani, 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 samahani lakini. Samahani lakini. Unaanza kusema yako wapi matendo waliotuagizia baba zetu aliyofanya Bwana, alifanya Bwana mwenyewe. Ni Musa aliyepiga bahari ikagawanyika, ni Elia aliyeshusha moto. Walikuwa ni watu wanafanya. Ndio maana malaika akamwambia nenda na uwezo huo wewe. Acha kusema baba zetu, baba walifanya. Unaposikia baba anashuhudia makubwa, ameyafanya. Unamwona Gideon anamtaka Mungu, eti amekaa tu sehemu, yako wapi matendo? Ajiulize wale jamaa miaka yake Mungu anafanya yalifanyika tu walikuwa wanafanya wao. Unafikiri bahari ya Shamu ilipokuwa mbele ya Musa iligawanywa na Mungu? Bwana akamwambia usinilie mimi. Alimwambia Musa, usinilie mimi. Waambie Waisraeli wasonge. Wangapi mnasonga mbele hapa au mnalaumu tu? Mchungaji bwana, sio atatuombea vizuri, amekuombea, amemaliza kazi yake. Kuna kazi inabidi ufanye wewe. Baba yangu sio ana upako, upako anao, ila kuna kazi hujafanya. Maandiko yanasema hapakuwa na miche kwa maana hayupo wa kuilima ardhi. Kuna uwezekano kuna watu hapa lakini Sio hapakuwa na watu. Sio kwamba hapakuwa na mtu. Palikuwa na mtu lakini sio mkulima. Kwa nikusomee vizuri. Sio kwamba nyie watu hampo. Tupo watu lakini wakulima tu. Kwa nikusomee. Nasema hivi. Anasema hivi, hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga, kwa maana Bwana hajanyesha mvua na hapana mtu wa kuilima ardhi. Sio hapana mtu. Mtu yupo lakini sio mkulima. Mwambie nikwambia baba, sio kwamba hayupo, yupo. Ila mkulima kanisani hayupo. Maandiko yanasema hapakuwa na mtu mkulima. Sio hapakuwa na mtu, watu wapo. Dunia hii watu wapo, lakini sio wakulima. Wamekaa wanasubiri yachipuke yenyewe. Muda mwingine anakaa nje anaangalia juu, anasubiri mvua ya gari. Hakuna tu analikwa jamani, yeye gari langu hilo. Niliomba juzi. Ndugu yangu utakufa. Hauna chochote. Kwa nini kwa lipi? Kama Mungu aliwaruhusu kina Ibrahimu wafe hawajaona simu, wewe nani? Kama Mungu aliruhusu kina Daudi wafe hawajaona magari, wewe nani? Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa.
Amen.
Ndio maana mimi naongea na rafiki yangu Pastor Ima. Ndio maana kuna wakati naona kama akili zimekaa vibaya. Kwa sababu najua nikiona kazi, hata juzi niliona kwenye mtandao wangu nikamwambia baba hongera sana kwa kazi. Na mpaka hongera, kwa nini nampa hongera? Najua hapa hajatokea. Ila nyewe wenye imani zingine mnasema Bwana ametenda. Mbona hatendi kwako? Kama ni Bwana anatenda. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hujasikia baba? Mungu anafanya mambo ya ajabu. Mungu anafanya mambo ya ajabu kuliko tunayoomba na tunayo, lakini kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi Kadiri maana yake nini?
Ndani yetu.
Kipimo. Kwa kumbe kipimo cha uwezo wako ndio kipimo cha Mungu kufanya. Huwezi kuona maajabu mno kama nguvu yako sio ya maajabu mno. Mungu mwenyewe ameshamsifu peke yake. Anaweza kufanya mambo ya ajabu mno yeye mwenyewe peke yake kuliko tuombayo na tuwazayo. Lakini akija kwetu anafanya kwa kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yako. Hey, mwambie wewe ndio umempunguza Mungu ukubwa. Haujaelewa. Mungu amenipa, namshukuru Mungu amenipa simu ya tochi. Wewe ndio umempunguza Mungu ukubwa. Mungu anaweza kuleta na ya touch. Tatizo wewe uwezo wako ndio punguza Mungu ukubwa, wewe umempunguza Mungu. Wewe ndio umemshusha Mungu heshima. Kila siku unamlaumu laumu. Mungu yeye anaweza mambo ya ajabu. Ila ya ajabu hayapo kwa sababu wewe umempunguza. Uwezo wako mdogo. Ndio maana shuhuda zako ndogo ndogo. Lakini wale ambao kiwango cha nguvu ni kubwa, wakiibuka wanashuhudia makubwa, kwa maana Mungu anafanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndio maana nasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mzidi kuwa hodari, wewe ndio ujiimarishe. Angekuwa Mungu anafanya kwa uwezo alionao mbinguni, hata ajali zilikuwa hazipo. Kwa sababu ikitokea ajali anasema kaa. Lakini ajali inakuja, kuna wengine mmeshapata kile mnajuaga. Jinsi gani anavyobinuka binuka mpaka unasema Mungu yupo kwa? Yupo, anakuangalia kwa kadiri ya nguvu ulizonazo. Angekuwa anafanya kwa uwezo wake, pangekuwa hapana wezi, wala hapana wajambazi, wala hapana matapeli. Wapo kwa sababu wanakusubiri nguvu zako. Ukiwa na nguvu chache wanakuibia. Ukiwa na nguvu chache wanakutapeli. Na huko wanakuabudu rabashanda rababa. Wanakutapeli na rabashanda iko mdomoni.
Kitu kinachoongeza tu kitu ni ile nguvu inayofanya kazi ndani yako. Tuache kuwalaumu watu, tuache kuwalaumu watumishi wa Mungu, tumejisahau. Tusimame. Majukumu yangu kama mwana, nijue majukumu yangu kama shemasi, nijue majukumu yangu kama mtumishi wa Mungu, niyajue majukumu yangu, niyajue majukumu yangu. Omba kwa jina la Yesu.